Leo tumekuja kutimiza ahadi tuliyoitoa wiki 3 zilizopita ya kuleta mchango kwa ajili ya kujengea bweni la watoto wa kike hapa. Wananchi wa eneo hili wameshafanya bidii kubwa sana ya kuchangishana katika kuhakikisha wanaboresha miundombinu ya elimu hapa. Kwa hivyo sisi leo tulileta mchango wa shilingi 3,028,000 kama tulivyoahidi. Kwa hiyo tumeleta nondo ambazo thamani yake ni shilingi 1,908,000, lakini pia tumeleta simenti ambayo thamani yake ni 1,120,000. Sasa mchango huu shule wameamua kwamba wataupeleka kwenye kuanza kujenga bweni kwa ajili ya watoto wa kike, kwa sababu kwa sasa mabweni yaliyopo hayatoshelezi. Kwa hiyo mimi nawaunga mkono katika hili, na hapo wameshakusanya mawe mengi kabisa, wako tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wengine ambao wanaweza kuleta mchango kwenye hii shule ya sekondari Usongwe. Ni shule ambayo ina watoto wengi sana, ni zaidi ya watoto 2000 wanasoma hapa, na kuna wanaosoma kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini pia kuna wanaosoma kidato cha 5 mpaka cha 6. Na kwa upande wa kidato cha 6 wanafanya vizuri sana. Matokeo yao yaliyopita yameonyesha kwamba ni shule ambayo walimu wanafanya bidii, lakini pia wanafunzi wanafanya bidii. Kwa hiyo wanatutia moyo watu ambao tunapenda maendeleo kama hivi. Kwa hiyo wazazi wamefanya kazi nzuri, na sisi kama Tulia Trust tumekuja kuwaunga mkono ili bweni hili liweze kukamilika haraka zaidi, ili watoto wa kike waweze kukaa hapo. Lakini nimezungumza kuhusu watoto wa kike, haimaanishi watoto wa kiume hakuna mipango nayo, lakini tumeanza na watoto wa kike kwa sababu wakienda mwendo mrefu wana changamoto nyingi zaidi kuliko mtoto wa kiume. Kwa hiyo hata watoto wa kiume naamini baada ya muda watafikiwa, lakini kwa sasa linatakiwa kujengwa bweni la watoto wa kike kwenye shule hii.
Mimi kwa kweli kwa ujumla napenda kumshukuru sana Mungu, maana tulipokuwa tumemwalika naibu spika alipokuwa ametembelea mwezi uliopita katika shule yetu, alivutiwa sana kwa kweli na shule yetu jinsi ilivyo, lakini vile vile alikuja kutembelea hapa akaangalia mazingira ya shule na tukamweleza changamoto zetu. Kwa bahati nzuri sana alikuwa ametuahidi kwamba na yeye mwenyewe kama mdau wa elimu na anayependa maendeleo atatuchangia baadhi ya vifaa vya shule, na kwa kweli amekuja kutimiza ahadi yake. Ametupatia vifaa vya zaidi ya shilingi milioni 3. Maana alisema nitatoa vifaa ambavyo vitakuwa chini ya shilingi milioni 3, na kwa kweli ametimiza. Na mimi kwa niaba ya bodi ya shule ya Usongwe Sekondari napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na tunapenda kumtakia tuheri na baraka njema katika kazi yake aliyokuwa nayo, lakini hasa kwa moyo aliyokuwa nao wa kujichanga kwa ajili ya shughuli za maendeleo.
Hili limefanywa na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Labda una lipi la kuzungumza kwa wadau wengine?
Wadau wengine nao tunawaomba wale wadau ambao pia wanapenda watoto wao, na kwa haya tuliokuwa nao, kwa sababu shule yetu tuna zaidi karibu ya wanafunzi 2000 na A level tuna zaidi ya watoto 300. Kwa tunawahamasisha, tunawaomba wadau wengine basi nao pia wajisikie kutoa michango yao kwa ajili ya kuendeleza elimu katika kata yetu.
Mimi kwa majina naitwa Mary Priska Mahundi, kama nilivyokwisha tambulishwa na viongozi waliotangulia kuongea, ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Wilaya ya Chunya ni majirani wa wilaya Mbeya mjini, Mbeya vijijini. Hata wananchi wangu wa kata ya Ifumbo mahitaji yao wanayapata Mbeya vijijini. Ifumbo kufika Mbeya vijijini ni karibu kuliko ni kuja Chunya mjini. Kwa hiyo sisi ni wamoja. Kwa hiyo nikaona ni vema baada ya kusikia dada Tulia anakuja hapa na kinachomleta ni maendeleo, na yeye ni mpenda maendeleo, na mimi mdogo wake napenda maendeleo na ninapenda kazi anazozifanya. Akikanyaga, akiondoa mguu na mimi naweka, kwa sababu anafanya mema. Natamani niongee hivi, mimi nikisema maendeleo na nani, yani wanafunzi wote muimbe kwa sauti kubwa, si mnamjua jibu lake? Maendeleo na nani? Maendeleo na nani? Watoto wa kike, mmemwona Dr. Tulia? Amefika hapo kwa sababu alifanya vizuri darasani, ndio maana hata Mungu akaweza kumuinua. Naamini na mimi mnaniona ni mtoto wa kike, na mimi nilishika vizuri elimu na hata Mungu naye akaniinua. Kwa hiyo nipende kusema kwamba watoto wa kike, kazaneni sana, someni kwa bidii, hayo mambo mengine yote mtayakuta. Kwa sababu nimekuja kumuunga mkono dada yangu, basi haitakuwa vema na mimi nikaishia tu kusalimia na kujitambulisha. Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya shule, na mimi nitatoa chochote.
Ni kwa udharura kidogo, sisi tumetoka safari, kwa hiyo baada ya hapa yule mwenyekiti wa ujenzi utanifuata pale kwenye gari na mimi nitachangia 100,000 kuunga mkono juhudi za Dr. Tulia.
Naitwa Mwalimu Benedict S. Mahenge, mkuu wa shule ya sekondari ya Usongwe. Msaada huu tulioupata kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu umetupa faraja kama wana Usongwe wote, kwa sababu tulikuwa na changamoto nyingi za miundombinu, lakini baada ya huu msaada ambao tumeelekeza kwa ajili ya ujenzi wa bweni, tunaamini kwamba utatusaidia, watoto wetu watakuwa na mahali pazuri pa kulala na watajifunza vizuri zaidi kuliko sasa ambapo kwa kweli mkusanyiko ni mkubwa sehemu ndogo.
Naitwa Sekele Kaminyoge.
Msaada huu ulioletwa leo na Dr. Tulia labda una manufaa gani kwenu?
Una manufaa mengi sana kwa sababu tulikuwa tunateseka sana katika kula chakula, tunalia nje. Sasa hizi tutashukuru sana kwa sababu tutakuwa tunalia sehemu nzuri.
Fidea Paulo.
Unaupokeaje msaada wa leo kutoka kwa Dr. Tulia?
Nimeupokea vizuri, maana pia ameweza kutusaidia wasichana, maana tulikuwa tunahangaika sana, sehemu za kulala ni chache, lakini ameweza kutuwezesha. Nimefurahi sana kwa jambo hilo.
Unaitwa nani?
Jakaya Tatizo Mamboleo.
Nani?
Jakaya Mamboleo.
Unazungumzaje kuhusu msaada uliotolewa leo na Dr. Tulia?
Namshukuru Dr. Tulia kwa msaada huu, umetusaidia katika watoto wa kike wasipate kuhangaika.